Barabara zote munalia hapa alisimamisha, madems alisimamisha, akateka rais wetu nyara, akamuondoa hapa, akampeleka huko kwao. Hapa tukaumia. Sasa tumemshinda, ameanza lugha ya maandamano na nia yake ni ile ile, ati auzie huyu rais wetu woga, ati aitwe kwa handshake. Inawezekana? Inawezekana? Rais wetu, rais wetu, tunakuomba tukiwa hapa kwa mlima, president wetu, sisi tumechangia kiasi kikubwa kwa serikali yako. Hiyo mzee hatutaki kwa serikali yetu. Na huyo mtu wacha afanye maandamano asubuhi, saa 7 jioni, hakuna handshake. And the reason is one: the handshake was a bad experiment. It is the worst thing that has ever happened in the history of Kenya for 60 years. All the economic mess we are having today is as a result of that handshake. Yeye afanye kazi yake ya upinzani, aende aulize maswali, apige kelele, afanye maandamano, akae huko, atukosoe akiwa mbali. Sisi tuko na watu ya kutosha ya serikali ya William Ruto. Si hapa Embu muko na watu? Kama rais anataka watu ya kumsaidia, tuko na watu hapa Embu. And I don't think huyo mzee anaweza saidia mtu yote afaulu. Sababu si mumeona ile ilifanyika. So we are telling that good old man, please, and you hear it from here on the slopes of Mount Kenya. Mimi nikiongea nikiwa hapa from Mlima, there will be no handshake. The only handshake William Ruto is interested in is a handshake with the hustlers to give them the hustler fund. Ile handshake Dr. William Ruto ako haja naye ni handshake ya hawa viongozi wa kanisa. We want meaningful handshake for this country. Lakini hiyo barabara anaenda tunamjua. Afanye maandamano na rais tunakuomba akubaliwe afanye. Hata tupee askari wamlinde, bora wasiguse mali yetu. Sio tu wasifanye looting na kuharibu mali yetu, hiyo peke yake. Lakini wafanye mkutano, kelele wapige kutoka asubuhi mpaka maitho maciũra rĩ marĩ magiria ng'ombe nyue maĩ, eh? Ithe ti athiĩ ahũre wa bĩbĩ na atiganwo nake, no ndakahutie kĩndũ kĩa mũndũ o ũguo tu. Andũ thithino yao ĩgitĩrwo mali yetu hiyo. Profesa Kindiki na watu yake walinde mali yetu, lakini kelele aende apige. Na huyu Dr. William Ruto mkimwangalia, huyu ni wakuuziwa uoga, huyu ni wakuuziwa uoga. Si walikuwa wamesema wataiba kura yake? Si walikuwa wamesema wataiba kura yake?